Na tatu, kura za hapana 0. Kwa hiyo napenda kutangaza kwamba Mheshimiwa Ahmed Jambeki ndiyo makamu mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya ya Igunga kuanzia leo. Basi nichukue fursa hii kukaribisha ili akitoa shukrani kwa wanachama.
Kwa siku ya leo madiwani wenzangu wameniamini kwa kunichagua kwa kura zote za ndio kwa nafasi ya umakamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Igunga. Wameniamini, maana yake wamenipa kazi. Halmashauri yetu ya wilaya ya Igunga kwa awamu hii toka tumeingia 20 mpaka leo 23 tumekuwa na mafanikio makubwa, na yote ni kwa sababu madiwani tumekuwa na mshikamano katika kuhakikisha na kusimamia mapato ya halmashauri ya wilaya yetu ya Igunga. Wameniamini leo, wamenipa nafasi hii, maana yake kwamba tutaongeza juhudi katika kusimamia mapato ya halmashauri, lakini tutasimamia umoja wetu na mshikamano ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Na vitu ambavyo huwa sivipendi ni ile kujikuta kwamba madiwani mko makundi, lakini nashukuru toka tumeingia tumeweza kulitatua tatizo la makundi na madiwani wote tumekuwa kitu kimoja, na haya mafanikio yanayoonekana ni kwa sababu ya umoja wa madiwani na watumishi wetu wa halmashauri. Niwaahidi tu madiwani wenzangu na wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Igunga na viongozi wote kwamba nitakuwa mstari wa mbele katika kumshauri mwenyekiti na kuhakikisha halmashauri yetu inazidi kwenda mbele zaidi. Swala la soko la madini tumekuwa tukilipigania muda mrefu. Unajua, mchimbaji mdogo anapata madini kidogo kiasi kwamba hawezi kufanya gharama ya kwenda sokoni. Mwisho wa siku anaenda kwa madalali, wanampa bei ya chini, anapunjwa. Wanauza kwa madalali, huyo dalali ananunua, ndio anakwenda kwenye soko. Lakini sasa mchimbaji huyu akienda moja kwa moja sokoni atapata bei nzuri, atanufaika. Kwa hiyo msimamo wetu sisi kama halmashauri ya wilaya ya Igunga na wananchi wa wilaya ya Igunga, bado tunahitaji soko la madini liwepo Igunga.